Kwanza nielezee tu juu ya magonjwa yetu kutambua pale kiwanjani. Kuna njia kubwa tatu. Moja inaweza kuwa ni wafanyakazi kwenye ndege wakajua, wakatueleza kabla mgonjwa hajafika, tunajua namna ya kujitayarisha. La pili, pengine msamaria mwema tu au wataalamu wengine wanakuwa kwenye ndege humo abiria, na wenyewe wakatueleza. Lakini ya tatu ambayo tunaitumia sana ni kwamba tuna vipimo ambavyo tunafanya pale kiwanjani au vile mgundua huyo mgonjwa kama ana ugonjwa au namna gani. Kwa kweli pale ugonjwa wote, bahati nzuri au mbaya, viashiria vyake vikubwa ni kupanda kwa joto la mwili wa binadamu. Unajua wote joto la mwili wa binadamu liko kwenye degree centigrade 36. Kwenye hizo sehemu ndio kawaida. Ikipanda kidogo au zaidi, basi unajua huyu mtu ni aidha mgonjwa au kuna hitilafu kwenye mfumo wake wa kufanya kazi mwilini. Kuna magonjwa yote ya kuambukiza ikiwemo huu wa corona, Ebola, hiyo nini fever zote zingine zote, huwa kawaida ni kwamba lazima temperature itapanda. Kwa hiyo temperature ikipanda, kuna mashine ambazo pale kiwanjani zitamuokoa tu, zitampima huyu msafiri au mtoto anayepita pale. Sasa kikubwa ni kwamba anaweza mtu akatoka juani, anatoka mtu alikuwa anakimbia, mwingine ana uoga wa kuvuka mpaka na kadhalika na kadhalika, temperature ikampanda. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachofanyika pale, mashine kishamtambua kwamba na temperature ya juu, huwa anachukuliwa kwenye temporary place ya kumweka kwa muda atulie, ili tuweze kujua na wataalamu wa afya. Kwa anakaa pale kwa muda, anapimwa tena vipimo vyake vya joto, vikiendelea kuwa ni havishuki au vinapanda, basi tuna wataalamu wengine wa afya wanaalikwa kutoka pale kiwanjani, wanampeleka isolation place. Ni kuna sehemu pale kiwanjani nje kabisa, ni kama wadi ndogo hivi, alafu anakaa kwa muda tena, ikionekana bado hateremki hiyo temperature, anapelekwa Mawenzi. Huo ndio mfumo mzima tunaofanya kazi kwa system ya mkoa wetu wa Kilimanjaro. Sasa Mawenzi pale ndio wanaanza kuanza kuchukua sampuli zake na kujua kama huyu ni mwathirika wa ugonjwa wowote au na kitu kingine, basi wanatoa ufumbuzi kwamba hili ni tatizo la hivyo. Kwa haya yaliyotokea jana ndio hizo ni katika hizo steps, na hao sio wa kwanza, ni wengi tu. Hata wafanyakazi nao tunawafanyia samples za kitokea bahati mbaya kupita mbele ya mashine na mara kwa mara tunapimana. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo mimi nategemea kwamba watu wa Mawenzi watatuelezea kwa kupitia wizara, nafikiri tajua kwamba ni kitu gani, lakini nawaambia hii ni utaratibu wa kawaida ambao unafanyika, wala sio kwamba pale yule alishika kwamba ni mgonjwa anaumwa, wale watu wawili, sio kwamba walikuwa ni wagonjwa, bali ilikuwa ni nani za kawaida, measures za kawaida za kuwafanya kuwadhibiti. Ni njia ya kudhibiti mwanzoni kabisa kabla hajaenda kwenye umma kwenda kuongea na watu.
Walikuwa raia wa wapi?
Walikuwa ni raia wa Norway.
Wamekuja na ndege gani?
Wenyewe walitoka Norway wakaenda South Africa kwa kufuatilia nani zao. Kutoka South Africa walikuja Nairobi, Nairobi wakawa transit kuja Tanzania kwa ajili ya kuja kwenye utalii. Kwa hiyo walikuwa kwenye ziara ya kawaida tu.
Walikuwa wangapi kiongozi?
Mmoja ambaye kwa temperature zimepanda ni mmoja, lakini sisi tunavyofanya kwa sheria zetu, yani namna kwa nani, ukiwa karibu na huyo mtu kwa muda mrefu au kwa muda fulani, lazima na yule karibu tukuchukue kwa kuangalia, kwa sababu ule uwezekano wa kuwa naye kupata tatizo ni mkubwa. Kwa hiyo lazima na wewe uchukuliwe, uangaliwe kwa muda fulani, basi kama itaonekana huna shida. Na kwa ujumla walikuwa wanne, lakini mmoja ndio alikuwa anaonekana ana temperature ziko juu.
Asante.